Kwa kifupi iliwahi kutokea hiyo instance, nilienda.
Bana, Roma Mkatoliki tunafahamu yuko nchini Marekani akiwa anafanya maisha yake huko, lakini pia tunafahamu mwaka 2024 ni mwaka ambao ametuletea moja kati ya kolabo kubwa sana akiwa na Chid Benz King Kong. Yes, tunaweza tukamuita mfalme wa Ilala. Sasa Roma Mkatoliki bwana, wakati yupo kule ameweza kufanya mazungumzo na Millard Ayo kwenye kipindi cha Amplifier cha Clouds FM na amefunguka mengi sana. Kubwa zaidi ambayo ameweza kuyazungumza, na anasema kuna siku amesimulia, kuna siku ambapo aliweza kwenda sehemu kama kununua nguo hivi. Sasa mwisho wa siku kwenye moja na mbili akajikuta kwamba anashikiwa bastola. Kwambia ni moja kati ya tukio ambalo hatoweza kulisahau kwa sababu alikuwa anajiuliza kwamba muda huu ningekuwa tayari nishaondoka kwenye ulimwengu, maiti yangu imesafirishwa kutoka Marekani kupelekwa nchini kwetu Tanzania. Roma anasema siku hiyo hawezi kuisahau kwa sababu anakumbuka ni siku ambayo alikuwa na appointment na mtu, akaingia sehemu akavaa suruali ambayo ameipenda, mwisho wa siku alikuwa hajailipia. Sasa mwenye duka lile la nguo akajikuta kwamba haelewi inakuwaje, yani kwamba unavaa nguo kipindi hujailipia. Na Roma anasema kwamba alikuwa na mwanadada fulani ambaye alikuwa ni rafiki yake na walikuwa wanataka kufanya mtoko hivi. Sasa yule rafiki yake akamwambia, anamjibu sasa yule mwenye duka kwamba hamna, atailipia, ameipenda. Sasa Roma wakati anataka kutoa pesa mfukoni ili aweze kulipa, yule mwenye duka sasa muuzaji akahisi Roma anatoa mguu wa kuku, maana bastola, anataka kumwahi. Sasa mwenye duka akamwahi Roma, akamwataki pale kama anataka kushoot. Roma anakuambia kwa tukio ambalo lilivyotokea nilishindwa kuelewa, maana kuna watu ambao walikuwa wanakuja kuingia kwenye duka walivyoona lile tukio kama wakakimbia fulani hivi. Sasa mwisho wa siku anakuambia baadaye alitoka akakaa nje akajifikiria sana kwamba da, ingewezekana mimi sasa hivi kishamwaga ubongo na vitu kama hivyo, kwa sababu anakuambia kule ni rahisi sana kwa mtu yoyote, hasa watoto ambao wana miaka 18, 15 hivi anamiliki tu chuma na wale ni wa kuogopa zaidi. Kwa hiyo Roma anasema da, ni moja kati ya tukio ambalo lilimtoa kwenye mood siku ile, lakini kavumilia, kazoea. Na yote haya anasema inatokana pia na mavazi. Ukienda kule kuna aina mavazi inabidi uvae ili watu wasiweze kukudhania vibaya. Kuna mavazi ukivaa mfano full black, unaweza ukiingia kwenye club nyingine watu wakasema ni mtu ambaye anaanza kujisearch search, huyu sio mtu mzuri. Kwa hiyo hebu tumsikilize tu Roma japo kwa ufupi akisimulia tukio hilo wakati akipiga story na Millard Ayo. Huyo hapa Roma.
So kwa kifupi iliwahi kutokea hiyo instance, nilienda somewhere kufanya shopping. Kwa kifupi tu, ilikuwa ni duka la nguo. Kwa hiyo kuna mtu wangu nilikuwa nimeshamseti, tunakutana naye jioni, alafu kulia kushoto niko vizuri. So fast forward the story, nikaenda kufanya shopping ya nguo. Plan yangu nioge kuanzia chini juu katikati, yani nipendeze. Sasa nikaingia dukani pale, kuna jamaa ambaye ndo owner of the shop, alafu kuna sister du moja, nikamwelekeza nataka kitu fulani nini, kwa akawa anazunguka kunitafutia. So I think nikachukua jeans nikaenda fitting room kwa ajili ya kujaribisha kwanza. Nikavaa likanipendeza, na sister du akasema wow, yani mbona unyama mwingi. Sasa the mistake I did ni kwamba baada ya mimi kuvaa ile jeans sikuvua na kurudia nguo zangu kwa sababu nimeipenda na nikasema kwamba naichukua. Kwa hiyo mimi nikatoka kwenye fitting room nikiwa nimeivaa. Plan yangu niende sasa nikatafute t-shirt nirudi tena fitting room kumaliza. Kwa hiyo nikaendelea kuchagua nguo huku nikiwa nimeivaa. Sasa the owner of the shop kama akauliza mbili tatu, anamuuliza Sister Du, yani how come mbona anavaa hajalipia na nini, you know. Sister Du kama nadhani alimjibu kwamba no, he gonna pay, unajua zile. Sister Du kama sio kunielewa, yani alikuwa tu humble, hana noma. Kwa hiyo jamaa nadhani hakupenda ndo akaniface, lakini hakuniface kwa approach nzuri, yani kwamba you man, kwa nini umefanya ABCD? Nikamwambia no, I'm gonna pay. Sasa akawa mkali, yani out of nowhere akawa tu aggressive. Ndo baadaye nikaja kurealize I think kuna namna alinichukulia toka labda naingia. By the time naona anakuwa aggressive, nikasema nilikuwa nimebeba, unajua vipochi vyetu hivi kinazunguka shingoni hapo. Nikasema labda anahisi siwezi kuafford kulipa ndo maana anakuwa aggressive. Ikabidi niingize mkono na fungua zipu ya hey, toa card. Sasa nadhani yeye alidefine kama na begi yangu ilikuwa kubwa kiasi. Akahisi labda natoa. Baadaye sana wahadithia watu ndo akasema yani ndo ananiambia wakati unafungua zipu yule alihisi wewe unatoa huo mguu wa chicken. I think ndo alivyohisi, kwa sababu wakati nafanya yeye ndo akatoa ya kwake akaniwahi, you know ile kwamba nini unataka kufanya. Hapo akawa anapiga kwa kelele sauti, ana shout, alinishtua sana kwa sababu mimi mtu kuninyoshia gani sometimes inanipa kama trauma, inanirudisha nyuma. Kwa hiyo nikashtuka, yani how come? Alafu kama siko aggressive kama yani kama kidole kiko tayari kufyatua, yani akawa akanichanganya. Alafu kilichonichanganya zaidi ni Sister Du ambaye ndo mwenzake alivyoshtuka. Kwa Sister Du kanifanya huyu jamaa yuko serious.
Na hayo ni machache kati ya yale mengi ambayo aliweza kuyafunguka Roma Mkatoliki kwa njia ya simu wakati akifanya mahojiano na Millard Ayo kupitia Amplifier ya Clouds FM.
Na nikaona sio vibaya ni kushirikisha, ukasema mbona OG anazungumza tu alafu hamna thibitisho. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi. Asante wewe pia ambaye umetenga muda wako kutazama hiki. Kama kuna comment basi itakuwa ni poa sana. Wachie comment hapo chini. Asante. Langu jina Ali Mshana, ukiniita Mshana OG utakuwa hujakosea. Asante na kwaheri.